Nilifurahi sana nilipoona ile maabara pale, nikawa nimesema kumbe bwana, wakubwa hawa ukiwabana na ukiwatisha wanaweza. Maana hizi ni maabara wamezijenga ndani ya miaka 2 tu. Nilipoanza kusema pale wakazani kwamba sitafuatilia. Sasa ni walipogundua huku mwishoni kwamba nimekuwa mkali na nikasema kwamba kibarua chao wanakiweka kwenye laini ya kukipoteza kama maabara hazitakamilika. Nimeona kwa kweli mambo yamekwenda vizuri sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye vitu wa halmashauri, madiwani kote nchini, nawapongezeni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Naamini kwamba ikifika mwezi wa 6 kama itabaki shule haina maabara, basi shule hiyo viongozi wake wote yani ni mbumbumbu, hujapata kuona. Hawa sasa hawana msamaha hawa. Na nilisema nimeongeza muda wa miezi 6 kwa sababu mwezi wa 6 nitakuwa bado mie rais kamili. Nitakuwa na mamlaka ya kuteua na kufukuza na kuachisha, na ukiachishwa ni halali, huwezi kusema ngojea uchaguzi uishe, hauje, haupo. Mimi na rais mpaka ninapokwenda National Stadium pale kumkabidhi mwingine. Katika kipindi hicho unafanya maamuzi tu. Kwa hiyo lakini nimefurahi sana, nimefurahi sana, imenipa faraja kubwa sana.
Kauli haya.
Vile vile nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maneno yako ya utangulizi kuhusu sera.